Kijana kamwaga wino pale.
Ameona maslahi, amepitia vipengele, amesoma, ameona vitanifaa, ndio maana amekubali.
Mwaga wino.
Amemwaga wino, madhaifu na matatizo yako mbele. Hata gari unaponunua, wewe hesabu zako zinakuwa kwamba nimenunua gari, lakini ukumbuke kwamba kuna kupata ajali hiyo gari. Asikae tu akatupigia pigia, weka bali ya shosho, weka mbili tatu show, ah no. Afanye Singeli International yenye maana, watu wasikilize waelewe, kwa sababu hata ngoma zetu za asili unaona watu wanaenda wanaziimba huko mbele, wamevaa manyanga, wamevaa hiki, na wazungu wanafurahia kwa sababu inafahamika yule yuko kwenye kacha. Kwa hiyo unapotaka kufanya huo mziki wa Singeli sasa hivi, hakikisha huo mziki umevuka mipaka, fanya kimipaka ya mbali zaidi. Harmonize alikuwa ana jina, mjui mtu, hata akienda kwa mama ntilia atalipa bukujelo ale chakula. Dvoice anamchukua Mr. Kitolondo wakati ana jina. Kwa hiyo wako kibiashara, ina maana mikataba yao sisi hatuifahamu. Sisi tunaelewana. Hilo walilizungumza hata kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko msanii mkubwa anaendaje kwa fulani? Anaenda kufanya nini? Anapeleka biashara yake pale kwa sababu ya uongozi bora uliopo, ili mafanikio ayapate zaidi na avuke mipaka ambayo anahisi atafikishwa.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Diamond ametambulisha mwanamuziki kwa mara nyingine. Labda Rahim Kibega, kwa mtazamo wako umeonaje mwanamuziki Diamond Platnumz kuongeza kijana mwingine pale mjengoni kwenye lebo yake ya WCB ambayo inazidi kufanya vyema kweli kweli kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania? Kuna Zuchu, Lavalava, Mbosso na wasanii wengine wako pale. Sasa hivi mwanamuziki mwingine wa Singeli ameingia pale ambaye anaitwa Dvoice. Umeonaje ongezeko la mwanamuziki huyo pale Wasafi?
Kwanza tu nimependa kitu kimoja, Chibu anazidi kuangalia nini afanye, kwa sababu ame manage sana wasanii wa Bongo Flava kwa namna moja ama nyingine, na sasa hivi ameamua kuegemea kidogo kusupport Singeli. Nimependa hilo jambo. Anachanganya mambo ili kuonyesha kwamba yupo kwa ajili ya support. Kikubwa zaidi nilichokipenda ni hicho cha kuongeza msanii wa mziki aina tofauti na mziki wake yeye ambao unafahamika kwa pale alipo. Ni kitu kimoja nimependa sana, big up kwa hilo. Big up sana, Mungu azidi kumpa. Huyu Dvoice abaki kuwa Dvoice, lakini ajaribu kuangalia Chibu kama atakuwa anahitaji kuwasaidia wasanii wengine kwa sasa, ajaribu kuingia mikoani kuchukua, kuna watu wanafanya sana. Yaani isionekane kwamba barabara nzuri za lami hapa hapa Bongo, sawa, magorofa makali hapa hapa Bongo, BOT hapa hapa Bongo, kila kitu hapa hapa Bongo, wasanii hapa hapa Bongo. Haiko hivyo. Serikali tunaona nayo sasa hivi inatanua wigo mpana wa kuweka miundombinu mikubwa sana mikoani. Kwa hiyo ningependa Harmonize, nani Diamond Platnumz kwa awamu inayofuata angalie mikoani kidogo. Yes, ili azidi kufanya kitu kikubwa kama alivyoipeleka Wasafi Festival baadhi ya sehemu kama Ruangwa. Hazijawahi kwenda show kubwa kama zile. Nilipenda sana afanye hivyo, angalie pembeni kabisa ya miji mikubwa ili atengeneze kitu.
Huko vichochoroni huko jamaa aende akasake vipaji.
Yes, yani yeye mwenyewe ajaribu kufanya, yani adhamirie tu kwamba mimi lengo sasa nimtoe mtu ambaye anatoka shambani kabisa, mshamba kabisa, ambaye akija mjini ataonekana mshamba, lakini yeye atamtengeneza ili aonekane mjanja. Afanye hivyo. Kuna watu wanafanya humo vijijini.
Labda Diamond hataki kutumia nguvu kubwa sana kumuonyesha njia huyo mwanamuziki. Sasa ameona kwa huyu Dvoice angalau kidogo ameshaonyesha njia kwamba jamaa anaendeleza tu.
Huo ndo mziki wa mjini uliokuwepo, mameneja wengi, si unanielewa? Hata mimi hapa sasa hivi video zangu zikienda 2 3 4 5 ndo utamuona meneja anakuja. Lakini sasa hivi nimwambie meneja tia hela, anaimba nini yule? Na siyapitii mimi tu, hata wao akina Diamond akina wote tu wanapita huko. Yaani unaanza kudharaulika ulipo, hata kama mtu akukusaidia yupo anakuona wewe uwezi. Kwa hiyo anaachana na wewe kile katika mazingira hayo. Kwa hilo lipo tu kwa namna moja ama nyingine, lakini utaratibu ni lazima ujitoe kwenye kiza usogee kwenye mwanga ili watu wafanyaje, wakuone. Sawa, ndio maana nikasema Chibu aende mikoani, kwa sababu hiyo Dvoice unamzungumzia tayari alikuwa ameshatengeneza jina lake kwa namna moja ama Nyingine. Tayari ukimzungumzia mtu Dvoice anamfahamu kabla ya kusaini Wasafi.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo Dvoice amejitengeneza mwenyewe.
Dvoice ameshajitengeneza, Diamond anamchukua kibiashara. We nataka nikufikishe sehemu fulani tufanye biashara. Sio kwamba anamtoa kama alomtoa yeye ni Diamond nani? Harmonize ndo amemtoa kwa sababu alikuwa asikiki wala hamna mtu anemfahamu. Yeye ndo amemtoa, lakini huyu amtoi, huyu anafanya biashara, anaboresha biashara ya Dvoice. Dvoice tayari anafahamika. Hata sasa hivi ukiingia mtaani ukimuuliza mtu Dvoice atakwambia Dvoice namfahamu ni mwimba singeli. Ila alichokifanya ameona kwamba ana kitu, nataka niboreshe kibiashara, tutengeneze biashara. Amemchukua Dvoice, wamekaa chini wanafanya biashara. Sasa yule amtoi. Alomtoa ndo huyo Harmonize, Zuchu, watu ambao walikuwa tayari hawajulikani. Yaani unamtoa mtu ambaye hajulikani, wewe ndo umemtoa huyo, wewe ndo babake. Sio nimeshatengeneza jina unaniita tukae tufanye biashara. Hapo mimi na uwezekano wa kukuvimbia, nikakwambia nataka milioni 600, gorofa moja, hiki na hiki.
Kwa hiyo
Sinisha brand jina langu linaenda.
Dvoice ana haki ya kuvimba pale.
Ana haki ya kuvimba kwa sababu anamchukua wakati tayari Dvoice ana nembo yake. Ana nembo Dvoice mpaka kwenye magari unamkuta kabandikwa Dvoice, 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 Dvoice.
Na jina tayari.
Fresh tu. Unakuta. Kwa hiyo amemchukua kibiashara, sio kumtoa. Kama alivyomchukua Baba Levo, amemchukua kibiashara, sio kumtoa. Lakini wewe unamjua Baba Levo tayari ashakuwa star.
Umeonaje uwezo wake?
Dvoice ana uwezo na ndio maana pale alipofikia mpaka yeye amemtaka wafanye biashara, ana uwezo. Ila tunarudi kule kule nyuma ambako uliniuliza kuhusiana na tuzo za fulani, nikakwambia ni aina ya uongozi. Kwa hiyo Dvoice sasa hivi ameingia kwenye uongozi ambao huo maisha yao ni mziki. Kwa hiyo tayari wanapambana kwa lolote, kwa chochote, lazima wahakikishe wewe unapata na wao wanafanyaje? Wanapata.
Wengi wamecomment kwamba Dvoice amekosea kweli kweli kwenda kujiunga kwa Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize aliondoka pale, Harmonize aliondoka kwa maneno si nini na nini. Unaonaje ambao wanasema kwamba Dvoice amekosea kwenda kujiunga sehemu ambayo wakina Harmonize waliondoka na maneno akawa ni mengi kweli kweli, mara kulipishana milioni 600 na mambo mengine?
Hayo ni mitazamo, kila mtu anaingia katika mguu wake. Wao na mitazamo yao wameliona hilo, siwezi kuwakosoa kwa sababu wana halmashauri zao za kichwa. Ila narudi pale pale, Harmonize alikuwa hana jina, mjui mtu. Hata akienda kwa mama ntilie atalipa bukujelo ale chakula. Dvoice anamchukua Mr. Kitolondo wakati ana jina. Kwa hiyo wako kibiashara, ina maana mikataba yao sisi hatuifahamu. Sisi tunaelewana. Hilo walilizungumza hata kwa Rich Mavoko. Rich Mavoko msanii mkubwa anaendaje kwa fulani? Anaenda kufanya nini? Anapeleka biashara yake pale kwa sababu ya uongozi bora uliopo, ili mafanikio ayapate zaidi na avuke mipaka ambayo anahisi atafikishwa. Dvoice kuna mipaka anataka avuke ambayo anapambana hajavuka. Anaona ile mipaka waliovuka ni wale, lazima awe nao wamvushe katika ile mipaka.
Kwa hiyo Dvoice ameona sawa. Kwa hiyo Dvoice ameona peke yake hawezi kufika popote, ni vyema aenda katawaliwe.
Kuna sehemu no, usiseme kutawaliwa. Inawezekana Dvoice ndo akawa anawatawala wale, kwa sababu msanii siku zote ndio bosi, utake usitake.
We.
Kwani wewe leo unataka kuniambia Fela na Chibu bosi nani?
Kwa hiyo pale maana sasa kwamba Dvoice ni bosi pale.
Dvoice ni bosi, ndio msanii wamemchukua pale, anatengeneza mianya ya hela. Kwa hiyo usitegemee wewe manager aje akuvimbie.
We.
We mkeo atakuvimbia na unatafuta wewe. Mimi ndo natafuta.
Kwa hiyo pale Dvoice ana haki ya kuvimba pale, mimi ndio mwenyewe mimi.
Simwambia vimbe, ila anazungumzia utaratibu. Yeye ana uwezekano wa kuvimba, bwana mimi ndo bosi hapa, nataka milioni 100 hapa, nataka hiki, kwa hatua alokuwepo, kwa sababu hawamtoi, ameshajitoa. Wanatengeneza mianya ya kuongeza kipato sawa sawa na uwanja wa Taifa ulikuwa tofauti, sasa hivi umeboreshwa kuongeza mianya ya kuingiza kipato. Ulikuwa unaingia buku, utaingia 5,000.
Lakini ukimwangalia Dvoice anaonekana ni kijana mdogo kweli kweli. Je, atakuwa na kauli ya kusema kwamba hii pesa ni ndogo, hii pesa napunjwa?
Hakuna mdogo ukishafikia umri wa miaka 18, kwa maana upeo tunaamini kwamba umekuwa. Yule yuko kwenye management. Kumbuka Dvoice ni mtoto wa wenyewe, ana baba, ana mama, ana ndugu, ana jamaa. Ikiwa kitoto kidogo kile kimetoka zake Kigoma kimekuja hapa na bado familia yake imesimama kidete kwa kuhitaji haki za msingi zifahamike, watashindwa ndugu, jamaa, marafiki na familia ya Dvoice kusimama kidete kwa sababu ya maslahi ya mtoto wao? Iko sawa hiyo? Sifikiri hajakurupuka.
Inasemekana kwamba vijana wengi wanakwama mambo ya kusaini mkataba, wanakurupuka tu, vijana wengi wanakurupuka kusaini mkataba. Ulivyomuona Dvoice amekurupuka kusaini mkataba ama kuna vitu ambavyo amezingatia ili kuhakikisha kwamba apunjwe?
Ukurupukaji wake siwezi kuuzungumzia kwa sababu sina uhakika mkataba wake ukoje.
Na yeye amekubali vipengele gani kupambana navyo, amekubaliana hivyo. Lazima hilo jambo nilifuate. Nikivunja mkataba tayari inakuwa inaenda kwa katika laini nyingine. Hatuwezi kujua mkataba wake ukoje, ila hatuwezi kumzungumzia Dvoice tukasema amekurupuka wakati yeye ameona maslahi. Huo ndio unafiki ninaosema.
Amemwaga wino. Kijana kamwaga wino pale.
Ameona maslahi, amepitia vipengele, amesoma, ameona vitanifaa, ndio maana amekubali.
Mwaga wino.
Amemwaga wino. Madhaifu na matatizo yako mbele. Hata gari unaponunua wewe hesabu zako zinakuwa kwamba nimenunua gari, lakini ukumbuke kwamba kuna kupata ajali hiyo gari. Kwa hiyo usiichukie kwa sababu imepata ajali. Kwa hiyo swala la matatizo liko mbele, tuangalie muda uliopo, tusiuzungumzie muda ambao haujafika, yani muda ujao. Hayo sasa ya muda ujao. Kwa muda uliopo Dvoice ameona yuko sahihi kukaa pale, atavuka mipaka, atafika anapopaona, ndoto zake anaziona. Ana baya.
Kwa mtazamo wako labda tutegemee kuona malalamiko kama yaliyotokea miaka ya kadhaa iliyopita,
Malalamiko ni sehemu yetu ya maisha, yapingiki.
mambo ya milioni 600 mimi.
Malalamiko ni sehemu ya maisha yetu. Siku zote fanya mema ufanyavyo. Sawa, wema wako unapohitajika, wakikuchoka wanakutupa. Fanya wema ufanyavyo kwa binadamu, ni kiungo ambacho hakijakamilika. Mwenyezi Mungu hakuchukua vitu vyote vya ulimwenguni akamuumba binadamu. Alimuumba kwa vitu vichache, maji, udongo na nini, lakini kuna vitu vingi. Yaani angekusanya hivyo vitu vyote akakuchanganyia wewe akakuumba, ungekuwa umekamilika. Lakini amechukua vichache tu amekuumba wewe. Kwa maana yake hujakamilika. Sehemu ya malalamiko, kusema, kulia, kuumia, kuizi nini, ni sehemu hiyo ya maisha.
Huyo dogo atalia huyo.
Hilo linategemea, anawezekana akalia, analia wapi? Kwa sababu sio tunaposema tuchukulie atasema mabaya tu kwamba oh, Wasafi nimesaini lakini najisikia njaa, nasikia. Inawezekana akayasema mazuri pia. Ah, Wasafi nimesaini kama nilikuwa nachelewa kule nilikokaa rafiki yangu.
We.
Maisha matamu. Kwa hiyo na maneno hayo pia ni kusema. Kwa hiyo tusiangalie kwamba atasema kwa mabaya. Ndio maana nikakwambia kusema, kulalamika ni sehemu ya maisha, usiangalie anazungumzia nini.
Unatamani kumuona Dvoice anakuja na mabadiliko gani pale mjengoni kwa Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava akiwa pale?
Siwezi kuzungumzia kitu ambacho sina uhakika nacho.
Unamuonaje, aje na kitu gani cha tofauti?
Afanye Singeli International. International Singeli, kwa sababu Singeli ndo mziki wetu wa Tanzania, utake usitake. Singeli ndo mziki wetu wa Tanzania ambao umechangia miziki mingi ya asili ya Tanzania, mnanda, mchiriku, sijui singenge, sijui nini, ndo mziki wetu wa asili sisi, ndo mziki hasa ambao unalitambulisha taifa. Kwa hiyo aufanye ki international, hata utakapovuka mipaka waupokee ule mziki kwa namna moja ama nyingine, kwa upana sana.
Okay.
Yes, ndo kitu ambacho nakitarajia kutoka kwake
Mambo ya Dvoice yani.
Dvoice, kwa sababu jina lenyewe liko Kinyamwezi.
Eh?
Anafanya mziki wa Singeli, ni mziki wa Tanzania, nao aufanye Kinyamwezi. Asikae tu akatupigia pigia weka bali ya shosho, weka mbili tatu show, ah no. Afanye Singeli International yenye maana, watu wasikilize waelewe, kwa sababu hata ngoma zetu za asili unaona watu wanaenda wanaziimba huko mbele, wamevaa manyanga, wamevaa hiki na wazungu wanafurahia, kwa sababu inafahamika yule yuko kwenye kacha. Kwa hiyo unapotaka kufanya huo mziki wa Singeli sasa hivi, hakikisha huo mziki umevuka mipaka, fanya kimipaka ya mbali zaidi.
Diamond afanye jambo gani ili kumboresha Dvoice kwenye mziki wake ambao anaofanya? Diamond afanye jambo gani kubwa zaidi kwa huyu mwanamuziki?
Kwa sasa hivi amtoe zile show zake kubwa ambazo anaenda kufanya za nje, awe anatoka naye kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu naamini atakapokuwa anatembea kuna kitu anajifunza Dvoice. Asimwache hapa hapa Tanzania, amemsainisha mkataba alafu anamwacha hapa hapa Tanzania, asubiri show za Diamond Jubilee, asubiri show za Kidimbwi, asubiri show za Kigamboni, bado atabaki kuwa Dvoice yule yule, kwa sababu anawafanyia Watanzania wale wale. Yaani akishaona Diamond anaondoka anaenda zake Marekani, basi hao wengine wasiokuwa na faida achana nao, mwambie Dvoice njoo hapa kaa twende ukajifunze.
Inasemekana kwamba Mbosso ameanza kumuogopa Dvoice, yani Mbosso ameanza kumtetemekea kijana pale kwamba kijana amekuja kwa moto kweli kweli.
Maneno ya ugali hayo. Dvoice anafanya kitu kingine, Mbosso anafanya mziki mwingine. Level ya Mbosso tofauti na level ya Dvoice. Ingawa mmojawapo hapo level yake iko juu sana, inawezekana ikapinduliwa ikawa iko chini, lakini tunachokiangalia unakifanya nini. Kikubwa zaidi hasa hasa sisi huku wa Tanzania ni wagumu wa kujikubali, kukubali vya kwetu. Yaani huo ni ugumu sana na ndio tunafeli, tafsiri yake elimu ndogo. Yaani hiyo ndo tafsiri ya haraka, ni wagumu wa kukubali. Ila kama Mbosso atajijua kwamba Watanzania ni wagumu wa kujikubali, hatukubali vya kwetu, akajikubali yeye akakubali cha kwake, miaka buku Dvoice hawezi kumpindua. Dvoice atabaki kuwa Dvoice, Malomboso atabaki kuwa Malomboso. Cha Dvoice utakipenda sehemu yake, cha Malomboso utakipenda sehemu yake.
Kama atajitambua yeye kwamba hiki cha kwangu mimi ni mali na niko tofauti na mwingine, lakini ni wagumu wa kujikubali sisi. Ndio maana tunasujudia watu ambao wanatoka mbali, uko tayari umpe ugali au ushinde na njaa.
Bwana, huyu ni Rahim Kibega. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini.
Kwa habari motomoto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri, mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.